Kila mmoja amepewa medali ya ushindi, kila mmoja ni champion. Nawashukuru sana na tuwe tayari kwa event itakayokuja. Tutawatangazia kupitia redio, kupitia Instagram zetu, kupitia Facebook na kupitia TV. Asanteni sana.
Nimeelezwa kuwa washiriki katika mbio hizi wametokea maeneo mbalimbali ya nchi pamoja na wageni waalikwa ambao ni wadau ambao wamekuwa wakijitoa kwa hali na mali kusaidia mbio hizi, ikiwemo Coca- Cola ambao safari hii wamedhamini mchezo huu, wamedhamini marathoni hizi kwa kupitia kinywaji chao cha Dasani. Naomba tuwapongeze sana wadhamini wetu. Na sio hilo tu, Coca- Cola kwa kweli wanatusaidia sana. Najua mwaka huu pia watatusponsor kwenye michezo ya wanafunzi UMISETA na UMISHUTA. Ndugu zangu, hii na yenyewe ni michezo muhimu sana, na ndio hii michezo ambayo iliwatoa kina Juma Ikangaa. Kwa bahati mbaya tulikuwa tujaikazania sana, lakini kama serikali sasa kwa kutumia ndugu zetu wa Coca- Cola nafikiri tutakwenda vizuri. Ninayo furaha pia kujumuika nanyi katika siku hii muhimu pamoja na mambo mengine ambayo mmenipa fursa ya kufanya mazoezi na kubadilishana mawazo juu ya mambo mbalimbali yenye maslahi kwa taifa letu. Napenda nichukue fursa hii kuipongeza klabu ya Dar Running Club kwa ujumla wake kwa kazi nzuri mnayofanya katika kuhakikisha mbio hizi zinafanyika kwa mwaka wa tatu mfululizo. Na nimesikia hapa mnakuwa taratibu. Matumaini yangu sio taasisi tu ulizozitaja kama changamoto, nafikiri tuyafanye mashindano haya yawe international zaidi. Unajua kumekuwa na tatizo, kwa mfano Kilimanjaro Marathon sasa hivi inajaza mno. Mwaka uliopita ama mwanzoni mwa mwaka huu pale Moshi ilikuwa hata sehemu za kulala hakuna. Kwa hiyo ni lazima tutafute mbadala wake. Na nafikiri moja kati ya mbadala ni kuhakikisha marathoni hii inakuwa na sura ya kimataifa na yanakuwa makubwa kama Kilimanjaro Marathon ili tuweze kuaccommodate watu hapa.
Mtu anaponiambia kwamba kesho kuna marathon mahali fulani, mimi sita sita, hata kama ni usiku wa manane, niko tayari kuvunja vunja haya niliyokuwa nimeyapanga, alimradi nifike kwenye hiyo marathon. Marathon nikijaribu kutoa historia kidogo tu, ni kwamba ni mchezo ulianza na wanajeshi enzi hizo, Greece ya kale, Ancient Greece, kati ya Wayunani na kuna mji fulani ulikuwa ni wa kidiplomasia sana, na kule ule mwingine ulikuwa ni violent. Sasa ikawa ni vita. Wale wengine waliposhinda wakamwambia yule kijana, peleka ujumbe kule tumeshinda. Na alipofika pale alitamka maneno matatu tu, rejoice we conquer, furahini tumeshinda. Ile kijana akaanguka na akafa. Lakini wakina Juma Ikangaa walipokuwa wanakimbia, tulipomaliza tulinyanyua mikono namna hii, hatukufa na mpaka leo tupo. Na mchezo wa marathon ambao una umri mkubwa zaidi kuliko duniani, wa pili ambao mimi nimeushinda mara mbili mfululizo, mara tatu mfululizo, ni Boston Marathon. Tumeanzia leo kwenye Dasani Half Marathon ambaye chanzo chake si kama nilivyosema ni wanajeshi. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa na siku zingine zinazokuja atokee champion kutoka Dar Marathon ambaye ilianzishwa na jeshi letu la polisi. Itakuwa ni jambo la kufurahisha sana.